Billion Kenya shillings a week will be a loss to this country.
Na tukiachana na hayo sasa tuzamie hili ambapo serikali kuu na serikali ya kaunti ya Tana River zimetakiwa kuwasaidia watu walio na ulemavu katika kaunti hiyo kufuatia changamoto zinazofanya maisha yao kuwa magumu. Seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ameilaumu Tume ya Kitaifa ya Usimamizi ya watu walio na ulemavu katika kukosa kuwafikia mashinani, huku akiitaka bodi hiyo kuvunjwa. Wakizungumza na Zakaria Kainan ambaye ni mlemavu, walemavu hao wamesema kwamba muda mrefu wamekosa usaidizi, wakinyoshea kidole cha lawama maafisa wasimamizi.
Mbuzi mbuzi. Pigeni picha. Aongei kabisa.
Hata saa hii ni kumpeleka hapo dispensary ni pesa sina. Atakuja ambiwa aende Malindi, sina pesa. Wala hana dawa wala hana msaada. Na huu serikali yetu tunajua kama kunaweza kutolewa pesa za walemavu, lakini yeye hashughulikiwi na mtu. Tumeenda mpaka ofisini lakini hakuna msaada.
Yaani tunaomba serikali angalau tuwe na itusaidie kama jamii ya walemavu, itutafute mahali tuko, maana tuko wengi katika hii nchi yetu ya Tana River.
Kura zote napiga kutoka Moi 24 years, napiga kura Jogoo mpaka Kibaki, nikapigia kura miaka 10 mpaka Uhuru Kenyatta miaka 10, mpaka kukaja Dr. William Ruto miaka hii. Kupata usaidizi wa walemavu ukaja na drought recovery.
So kupitia kaunti na zile serikali ya juu, tunaomba sana sana kaunti yetu, hizi shule ambazo zimetengenezwa waweze kuweka kipaumbele sana sana kutengeneza zile ramps, iwe pale hospitali iwe kule shuleni, ili kuweza mandugu zetu madada zetu katika hizi njia zao ambao wanapata kila siku na kila wakati.
Na mwito ambao ninatoa ni kwamba ile National Council ya Disabled ambayo inafanya Nairobi, tunashangaa sana ya kwamba haifiki mashinani, na hiyo council yenyewe haina hata mtu mmoja ambayo ni disabled, na chairman wa hiyo council amekuwa hapo miaka nenda miaka rudi, hatujaona any benefit kwa upande ya kusaidia watu wetu sehemu za Tana River.